Ya kwamba tutaenda tutafakari na tukaweze kuwa na wakati wa kuzungumza pamoja yale ambao yalitendeka. Nataka nisome Luka 23, Luka 23 mstari wa 44 mpaka 47. Luka, nataka nisome Luka, kitabu cha Luka 23 mstari wa 44 mpaka 47. Hapo ndipo tunapata masomo ya leo, somo la leo. Na kama umepapata, nataka nisome kwa lugha ya Kiswahili. Luke chapter 23 verses 44 to 47. Maandiko inasema hapo ilipokuwa yapata saa sita, ilipokuwa inapata saa sita, ilipokuwa inapata saa sita, kukawa na giza juu ya nchi yote hata saa kenda, hata saa kenda. Hiyo ni masaa matatu ukisoma kuanzia saa sita mpaka saa kenda. Mstari wa 45, jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema haya, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotokea, alimtukuza Mungu akasema, hakika hakika yake mtu huyu alikuwa ni mwenye haki. Mtu huyu alikuwa ni mwenye haki. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa ajili ya neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba tunapoenda na kutafakari pamoja, Bwana ukanene na maisha yetu, ukanene na kila mmoja wetu, ukatukumbushe yale ambayo umetukusanya hapa kuweza kutukumbusha kupitia kwa Roho wako Mtakatifu siku hii ya leo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunatambua kifo chako msalabani, tunatambua siku kama ya leo wewe ulichukua nafasi yetu ya kuteseka pale msalabani na kulipa gharama ya dhambi zetu. Wewe usiye na dhambi ukafanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu. Tunakushukuru na kusema ni asante. Uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba, amen. Basi nataka nizungumze machache, na hii ndiyo kitangulizi cha maandiko ambacho ninaomba Mungu akaweze kunena na maisha yetu kupitia kwa maandiko haya. Nataka niseme ya kwamba Biblia haisemi mambo tu, kila kitu ambacho kimeandikwa huwa kina maana yake. Ukichunguza kwa undani unakuta kiko na maana saa ingine mazito kuliko yale ambao tunayajua, yale ambao tunayaona na tunajua. For example, maandiko inahimiza, inazungumzia juu ya masaa. Inasema ilipopata saa sita. Hiyo saa sita sio ile saa sita tunangojea, iko na maana kubwa kuliko ile ya saa sita ambayo tunangojea kukamilisha ibada. Na mambo ya giza, inasema kukawa na giza juu ya nchi yote hata mpaka saa tisa. Hiyo ni kumaanisha masaa matatu. Ukiona utatu katika maandiko huwa inasimamia jambo ambalo limekamilika, jambo ambalo limekamilika. Maandiko inasema ilipokuwa saa tisa, ilipokuwa saa tisa za jioni, saa 6 ya jioni, kukawa giza kuu ya nchi yote hata saa 9. Hiyo ndio saa ambazo giza iliisha, baada ya kuwa na giza kwa muda kuanzia saa 6 mpaka saa 9 mchana kukawa na giza. Maana ya giza, kila wakati ukisikia giza imetajwa, jua ni mambo ya dhambi. Mambo ya dhambi ndiyo yanakuwa na mambo ya giza. Na ni kwa sababu gani ambao giza inatajwa? Ni Kwa sababu ya kwamba Yesu pale msalabani, wakati huo ambao alikata roho yake, alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu mzima. Alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu mzima, na ndio sababu kukawa na giza, kukawa na giza nono kwa sababu ya dhambi nyingi ambazo alikuwa amebeba pale msalabani. Na maandiko inasema hapo, jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu ikapasuka. Hekalu ilipasuka kwa nini? Pazia ya hekalu ilipasuka ili tukaweze kuwa sisi wenyewe tunaweza kuingia ndani. Ukisoma mambo ya kitabu cha Kutoka utaona vile ambavyo hekalu ilikuwa imejengwa na mahali pazia ilikuwa imewekwa na mahali ambapo watu walikuwa wanakusanyika na mahali ambapo palikuwa panaitwa Holy of Holies, ambao palikuwa pamegawanywa na pazia. Yaani tuseme kama hapa sasa kuwe kuna mahali pa kukusanyika watu upande ule, na upande huu ambao tumekata hapa, upande huu wa madhabahu kuwe upande huu sasa ni Holy of Holies, watu wanakusanyika pande ile. Na yule alikuwa anaingia huko alikuwa ni kuhani peke yake, akiwa amebeba damu, kwa sababu alikuwa anaenda kuwakilisha wale watu ambao wako pande ile, na hakuna mtu ambaye alikuwa anathubutu kuingia. Na maandiko inasema ya kwamba wakati huo ambao alikata roho, pasia ilipasuka. Hiyo pasia ikapasuka, ikamaanisha nini? Ikamaanisha sasa wale watu ambao walikuwa wamefungiwa pande ile nyingine, ambao ni wewe na mimi, tunaweza sasa kuingia upande huu. Ulikuwa ni wa kuhani peke yake. Wakati huo ukitenda dhambi, ulikuwa unaenda na ng'ombe yako ama mbuzi ama kondoo, unaenda unaungama dhambi zako kwa njia ya kupeana ule mbuzi ama kondoo achinjwe, ile damu yake ikaweze kwenda kukuwakilisha kule ndani. Lakini sasa pasia ilipopasuka, pasia ilipopasuka, ilipasuka ikafungua hekalu, hekalu likafunguliwa, ikawa yeyote yule anaweza sasa kuingia kule ndani na kujiwakilisha, na pia ikawa mbingu ikafunguka. Ukikumbuka vizuri, ukisoma maandiko, wakati ambapo ni wakati wa ubatizo, tunaona Yona akibatiza watu kule kwa mto wa Jordani. Wakati ambapo Yesu alienda kubatizwa, maandiko inasema ya kwamba mbingu ilifunguka, mbingu ikafunguka na sauti ikatoka mbinguni kwa Mungu Baba, akazungumza akiwa mbinguni. Na kifo cha Yesu na ubatizo zinaambatana kwa sababu ni kuzikwa na kufufuka. Kwa hivyo kule kwa kupasuka kwa pasia kulifungua mbingu. Iwe kila mmoja wetu ambaye yuko hapa anayemjua Mungu ako na access ya kwenda mbinguni. Na Yesu mwenyewe akizungumza na wanafunzi wake, akizungumza na sisi katika Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8, akatupatia njia ya kuomba, akasema ombeni na mtapata, ombeni na mtapata. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbingu iko wazi, mbingu iko wazi. Kila mmoja anaweza kuomba bila kwenda kwa kuhani. Wale watu ambao hawataki kwenda mbele za Mungu, hawataki kwenda mbele za Mungu mpaka waongee na mwanza ama waongee na wewe ama waongee na mchungaji au aende akiwaombea. Nilikuta hiyo desturi ya kidini ya kwamba wewe nenda toka tuombee, wewe nenda toka tuombee. Yaani hawajui kwamba wao wenyewe wanaweza kuomba na Mungu akasikia. Anaweza kuomba na Mungu akasikia, kwa sababu pasia ya hekalu ilipasuka. Sio vibaya kuitisha maombi na sio vibaya kuomba na mchungaji wako, lakini omba na yeye na uombewe ukiwa wewe mwenyewe bado pia unaomba. Tuko pamoja, kwa sababu uko na hiyo nafasi ya kwenda mbinguni wewe mwenyewe. Unaweza kuwakilisha wengine wewe mwenyewe ukiwa unaweza kwenda mbinguni kule juu.
Maandiko inasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, "Ee Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu." Kumaanisha nini? Yesu hakukufa kile kifo ambacho ni cha kawaida, kile ambacho sisi wenyewe hapa ulimwenguni tunakufa na kile ambacho tunajua. Hii haikuwa kifo ya namna hii. Hii ilikuwa ni kupeana maisha yake, mmoja wake aliupeana yeye mwenyewe akautoa hivi. Kama ingekuwa ni ule moyo tunaujua, ile roho ya kuku tukichinja ama ng'ombe ile ambayo tunapenda kukula, ule moyo, kama ingekuwa ni jambo kama hilo, tungemwona akiiscoop, akiitoa ndani ya moyo wake na kuipeana mbinguni. Maandiko inasema alipeana roho yake, akaitoa akaipeana mbinguni, na hapo akakufa. Na yule akida aliyokuwa hapo akashuhudia kweli, huyu alikuwa ni mtoto wa Mungu, hakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu ameobserve akaona yale mateso aliyopitia, ile ambayo amempitisha Yesu Kristo, ile ambayo amempitisha tangu siku ile waliomkamata siku ya Pasaka. Ameona yale ambayo amepitia na ameona yale ambayo amezungumza pale kwenye msalaba, na akajua na giza ile ambayo alikuja, akajua hii kifo si cha kawaida, hii kifo si cha kawaida. Na mimi naomba Mungu wakati huu ambao tunakumbuka kifo cha Yesu msalabani, kuna mambo matatu nataka Bwana anisaidie nikaweze kuyataja hapa tukiwa tunasherehekea, tukajue kusherehekea sio kusherehekea tu, kuna mambo ambayo ni mazito zaidi, ni mazito zaidi kando na kusherehekea. Ni kwa nini tunasherehekea? Ni kwa nini siku hii ya leo ni muhimu sana? Ni kwa nini ni muhimu sana? Jambo la kwanza ni kwamba inatukumbusha mateso ambao Yesu aliyopitia, yale ambao alipitia kitambo akufe. Yaani inazungumzia ni siku ya kukumbuka yale ambao alipitia ndio afikie kifo chake pale msalabani. Maandiko inasema tangu wakati ambapo alikamatwa pale kwa shamba, hata akiwa pale shambani, mateso yake ilianza baada tu ya Pasaka ile ambao alikuwa nayo, akakula na wanafunzi akawaambia yale ambayo yameandikwa katika Wakorintho wa kwanza kifungu cha 11 ya kwamba mambo ya kupokea meza ya Bwana. Akawaambia mwe mnafanya hivi kwa kukumbuka kifo changu msalabani, ama mateso yangu pale msalabani. Yalianza pale kwa ile shamba. Wakati wametoka hapo, ameenda na watatu, ameenda akawaacha wanafunzi na akachukua watatu waende kumsaidia kuomba, ndio mateso yake yalianza. Maandiko inasema ya kwamba akiwa pale alianza kuugua, akaanza kuteseka, akaanza kuwa yani na ile, kuna ile ambao fear, nyinyi hamjajua fear, kuna fear ambayo inaitwa phobia, yani fear ambayo inakamata mwili mpaka inabadilisha mwili wako, system yako inabadilika kwa sababu ya fear. Alishikwa na hiyo fear kali sana, fear ya uzito mwingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa ni mwanadamu na alikuwa ni Mungu, alikuwa anaona. Unajua sisi tunakufa hapa ulimwenguni, lakini hatuelewi vile tutakufa wala hatujui tutakufa namna gani. Mambo tunaenda stage kwa stage, tukielewa stage kwa stage. Unaugua, unaanza kufikiria hii magonjwa nitapona ama nitaenda. Unaanza kuugua na unaugua, unaugua, unaona hapa kuinuka kwa hii kitanda si kama nitainuka. Sasa hiyo ni stage by stage, lakini hiyo unapitishwa ukiwa ujui. Lakini Yesu alijua, aliona akitemewa mate, akaona akivishwa kofia ya miiba, akaona akipigwa mijeledi, akaona akiwa pale msalabani, ameangikwa pale msalabani. Alikuwa anaiona vividly in the spiritual realm. Ni kitu ambacho hakikuwa kimefichwa kwake, na kwa sababu ya hiyo akawa na fear kali sana, fear kubwa ya kwenda pale msalabani. Hata akafika mahali maandiko inasema wakati alienda na wale wanafunzi wake kwenda kuomba, yeye mwenyewe Hakwenda kupiga magoti wala hakwenda akainua mikono, alienda na wao akawacha hapa, akitembea tu kidogo pale mbele akaanguka. Maandiko inasema alianguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile alikuwa anaona mbele, kile alikuwa anaona mbele kilimhuzunisha, kikaleta fear mpaka akawa yeye mwenyewe hawezi kusimama. Maandiko inasema akiwa katika hali hiyo aliomba, akaomba mpaka akatoa jasho la damu. Kumaanisha nini? Kumaanisha ile condition ya mwili wake ilisababisha veini zake za damu zikapasuka, zikapasuka kwa sababu ya ile condition ya moyo wake. Alikuwa ako katika hali ambao ni ngumu sana, ngumu sana. Ile hata si ile tunaweza kuita paralyzing fear, ilikuwa ni fear more than fear. Kwa sababu gani? Alijua kile ambacho unaenda. Unajua sisi watu na fear unknown, vitu ambavyo hatuvijui. Unaona giza, unaogopa giza na hujui kama kuna kitu inaweza kuhappen. Kwa hiyo giza, yeye alikuwa anajua kabisa kile ambacho hatua kwa hatua kwa hatua aliona vile mambo yataenda vivi hivi, alikuwa anaona. Haleluya! Na akawa amehuzunika sana, na akaomba akamwambia, Baba, sijui kikombe hiki tuondoe kikombe hiki ambacho ninaenda kukinywa, lakini Mungu hakutaka. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni mipango ishaandaliwa. Mambo yote ambayo yameandaliwa mbinguni hakuna awezaye kubadilisha. Hata yale yameandaliwa juu ya maisha yako hakuna anayeweza kubadilisha. Mungu mwenyewe aliyeandaa anaikamilisha. Maandiko inasema ile kazi njema ameanza juu ya maisha yetu ataikamilisha, na anasema kile kiko mikononi mwake hakuna awezaye kukitoa. You are safe and secure ndani ya Kristo Yesu, na hakuna mtu anaweza kuiondoa, kwa sababu Mungu wetu si mwanadamu. Mwanadamu anabadilisha nia kulingana na hali, hakubadilisha. Yesu ilibidi aendelee akamilishe safari ambayo ilimleta hapa katika ulimwengu. Kwa hiyo mateso ilianza pale pale msalabani, na hiyo damu ambayo ilikuwa imetoka ilikuwa ni mwanzo wa ukombozi wetu, kwa sababu ya kwamba dhambi zetu zile ambazo Yesu Kristo alikuja ili tukapate kusamehewa hazikuwa ni dhambi ambazo Mungu atageuza nia. Mbinguni mambo yanaenda kulingana na sheria, kile kimeandaliwa kimepangwa ni hicho hicho. Hakuna njia yoyote ambao dhambi inaondoka. Ile inafanyika ni kuoshwa, na kuoshwa kwake ilikuwa ni damu peke yake inaweza kuosha. Kwa hivyo dhambi zetu zilianza kuoshwa hata kabla hajafika msalabani, na ukisoma maandiko utakuta kwamba zilioshwa mara saba. Hiyo ilikuwa ni mara moja pale kwenye shamba la Edeni, damu ile ilitokea. Kuna damu ilitokea wakati ambapo alipigwa micheredi na Waroma. Waroma walikuwa wanatesa watu. In fact, watu wengi walikuwa wanachapwa viboko zile 40 ama 30 ama yoyote ile ambao Waroma walikuwa wanachapa watu mpaka wanakufia hapo, wanakufa hapo hapo peke yake. Naamini ni Yesu peke yake alisurvive hizo viboko vya Waroma na akaendelea hata mpaka akafika msalabani. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanachapa mtu kummaliza, yaani unakufia tu hapo hapo mahali ambapo umefungiwa kwenye mti hivi, umetolewa nguo zote na unanyoroshwa na viboko vya Waroma ambapo walikuwa wametengeneza za kuharibu mwili wa mwanadamu, kwa wanachapa na haribu mwili wa mwanadamu, wametengeneza ile kiboko. Wengine wetu nafikiri hatujaona viboko, pengine Baba Kedomitila na Mwanza wameona kiboko ile ya ngozi, wameiona ile kiboko ya ngozi, ile kiboko ya ngozi imewekwa kijiti cha kushikilia upande mmoja, na zao kule mwisho walikuwa wanaweka branches, wanaweka branches kama saba, kiboko kimoja kule mwisho kinabeba kama 7, 8 ama 10 tu branches pengine kwa viboko. Wale wametengeneza ile chondo, sijui kama ni kina nani wameona chondo hapa.
Ile kitu ya kushikilia huwa inatengenezwa ikiwa huku imepasuliwa pasuliwa, si ni maridadi ama ni nini, na ngozi inatengenezwa namna hiyo, na kila kabranch kule anawekwa aidha chupa zimepasuka, inawekwa kama mifupa, inawekwa kama yani, kunawekwa vitu ambavyo ikigusa mwili inatoka na nyama, inatoka na nyama. Na hivyo ndivyo Yesu alipitia. Walikuwa na kuchapa wale wa Roma mpaka unakufa, yaani unakuwa hauna nyama, nyama zinaisha. Wengine wanabaki na backbone peke yake, kwa sababu ukiwekelewa moja kama umewekelewa saba, kiboko kimoja. Sasa imagine uchapwe kama 39, utaweza kutoka hapo? Na maandiko inasema alisurvive hizo viboko, akasurvive hizo viboko. Na alisurvive kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu achapwe hizo viboko. Na maandiko inasema ukisoma Isaia 53 ya kwamba kwa mapigo yake Yesu Kristo tumepona. Hizo viboko, kila kiboko kilikuwa na nguvu za kuponya magonjwa yote katika maisha yetu. Ilikuwa ni ziko na nguvu, iko na maana kila kiboko ambacho aliteseka pale akavumilia, ilikuwa na maana yake kwa ajili ya maisha yetu. Na maandiko inasema alichapwa akawa hata sura yake hauwezi kuijua. Hiyo ndio maandiko inasema alichapwa mpaka sura yake kawa hauwezi kuijua. Na wakaendelea wakambandika kofia ya miiba na wakapiga ile kofia, damu ikachipuka tena. Yaani alikuwa so much disfigured ya kwamba hata wale ambao walimuona. Na ya pili, alikuwa amefuliwa nguo, akafuliwa nguo na hakuvalishwa hizo nguo tena, alikaa hivyo hivyo bila nguo mpaka pale msalabani. Imagine mtu ambaye amekuwa ni mwalimu wao, mtu ambaye amekuwa ni Mungu wao, mtu ambaye amekuwa pamoja na wao wakimheshimu, wakimuita mwalimu, sasa yuko uchi pale, mama yake ako hapo, ako uchi, ndugu zake wako hapo, marafiki wako hapo, akiwa uchi, akawa hako uchi. Ile nguo walikuwa nayo wakachukua, walichukua na wakaipasua pasua, wakaipigia kura. Andiko inasema hivi, inasema pale msalabani alibeba, alijitwika aibu zetu, alijitwika aibu zetu, sisi tusiwahi aibika katika maisha yetu. Na kwa kweli tukiwa na Kristo hatuwezi aibika katika maisha yetu. Maandiko inatuhakikishia katika Waroma, Romans chapter 10 verse 11 inasema yule anayemwegemea, yule anayemwegemea, yule ambaye anayeweka imani yake kwake Yesu Kristo hataweza aibika. Kwa sababu gani? Aliaibika kiwango cha kwenda akiwa uchi, akibeba msalaba, akiwa amejawa na damu mbele ya watu waliomheshimu, mbele ya Mama Mary, mbele ya wale marafiki wake, wale dada za Lazaro na wale wengine wote, akiwa uchi kwa sababu yako na mimi, yako na mimi, ndio alifanya hivyo pale msalabani. Aliteseka, aliteseka wakati huo hana kitu, na hiyo kitu yote ilifanyika ilikuwa na maana yake. Ukisoma Isaia 61 mstari naamini wa 10, Isaia aliandika akasema ya kwamba Mungu amefunika na utukufu wake, amefunika na righteousness yake. Wakati ambapo ile nguo waliomtoa wakaikatakata, wao wakujua maana yake, lakini ilikuwa ni transfer ya kufunikwa kwa watu na utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wenyewe ndio tulikuwa uchi kwa sababu ya dhambi. Kumbuka pale katika shamba la Edeni, wakati ambapo mwanadamu wa kwanza aliingia kwenye dhambi, hapo ndio alirealize ya kwamba yeye mwenyewe hako uchi. Kwa hivyo mtu ambaye ako na dhambi huwa ni mtu ambaye hako uchi, huwa ni mtu ambaye anabeba aibu. Ni aibu, dhambi ni aibu. Huwa ni mtu ambaye ako uchi mbele za Mungu, ni mtu ambaye hako uchi. Kwa hivyo ilikuwa hivyo pale msalabani. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba siku ya leo ni siku ya kukumbuka yale mateso ambayo Yesu Kristo aliyapitia. Kifo chake pale msalabani kilikuwa ni cha kutisha, kilikuwa ni cha kutisha.
Vile walikuwa wanahang mtu pale, walikuwa wanamhang si kwa sababu akufe kwa sababu ya kupigwa na jua, akufe kwa sababu ya mijeledi ambayo amepigwa. Walikuwa ni kama njia ya kusuffocate mtu, kwa sababu ukiwekwa namna hii miguu itachoka na utaenda chini, na ukienda chini hapa panafungika, unakuwa hauwezi kubreathe. Na ndio sababu walikuwa wanakuweka in such a way ya kwamba unaweza kuprolong your death, unaweza kusimama kidogo hapo kwa miguu ukabreathe, alafu uzito wa mwili na uchovu ukabidi urudi tena, una suffocate, unakufa. Hivyo ndivyo mateso ambao Yesu aliweza kuteseka pale msalabani, na zaidi aliteseka zaidi, akakemewa mate, akapigwa mijeledi, akadharauliwa, akabebeshwa msalaba akiwa katika condition ambao ni mbaya. Baada ya kuchapwa hizo viboko, anaambiwa beba msalaba wako. Hiyo ndio mateso ambao alipitia. Kwa hivyo siku ya leo saa ingine tunaweza kujua kusema kwamba tunaweza kuipitia, in fact tukiomboleza kwa sababu ya mateso ya Yesu, tukikumbuka yale ambao alipitia, tunastahili actually kuomboleza, sio sherehe hizi ambazo tunaona ulimwengu unasherekea kitu ambacho wasiokijua, lakini sisi ambao tunajua kwa nini tuna observe hii siku. Kwanza ni kutambua na kukumbuka hiyo mateso ambao Yesu Kristo aliteseka. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya dhambi zetu, dhambi za mwanadamu. Maandiko inasema hivi, ukisoma kitabu cha Romans chapter 6 chapter verse 23, inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo ilikuwa lazima afe msalabani, alipe gharama, asiye na dhambi afe kwa sababu ya aliye na dhambi. He died for us. Yeye mwenyewe ambaye hana dhambi akafa kwa ajili ya yule ambaye hako na dhambi. Na watu wanaishi wakicheza, hawajui maisha ya wokovu. Yesu Kristo alilipa gharama kubwa sana. Mungu alilipa gharama kubwa, si maisha ambayo ni ya machezo. Machezo ya dhambi, dhambi itakuua, itakuua wewe mwenyewe. Dhambi ni mauti, dhambi ni mauti, ni mauti, inaua, inakuua. Na wengine wanasema kwamba Mungu wetu ni wa huruma, inajua ya kwamba hata kama amesema atatupa watu kwenye jehanamu, kwenye ziwa la moto, atageuka kwa sababu anapenda watu. Nataka nikwambia kwamba Mungu alimpenda mwanao wa pekee Yesu Kristo, na akaangalia akipitia hiyo mateso yote, na akavumilia, akakaza moyo wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anaona zaidi ya hiyo kifo cha Yesu pale msalabani. Maandiko inasema kwa Wakolosai 1:24 ya kwamba alikuwa Yesu Kristo alivumilia kwa sababu ya utukufu yule ambaye alikuwa anaona mbele zake, akavumilia. Wewe na mimi ambao tuko hapa, kama Yesu aliteseka namna hiyo kwa sababu ya dhambi, kama alipitia kipindi cha namna hiyo kwa sababu ya dhambi, wewe na mimi tukiruhusu dhambi katika maisha yetu na tunasema kwamba Bwana atabalika, nataka nikwambie Mungu atabalika, atatimiza yale ambao yameandikwa. Kama wewe ni wa jehanamu, wewe ni wa jehanamu, na mateso ya jehanamu ni zaidi, hata ni kama zaidi ya vile ambavyo Yesu alipitia. Hiyo Yesu alipitia kule jehanamu inakuwa ni kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu imagine yeye alipitia kabla ya kifo chake, mpatie wiki moja ya mateso, wiki moja. Lakini jehanamu ni maisha ya kudumu na kudumu, mateso ya kila siku, kila dakika na kila wakati pale msalabani. Na Mungu alionyesha mfano kwa sababu ya mwanawe Yesu Kristo pale msalabani. Alionyesha anaweza kuvumilia kweli, mtu akimlilia anaweza kuvumilia. Na kama alivumilia Yesu akiomba Eloi Eloi, wewe mwenyewe pia atakuvumilia milele na milele, ukiwa umechagua maisha ya dhambi, ukiwa mwenyewe umekaza moyo wako uishi maisha ya dhambi. Dhambi hapana mchezo. Dhambi iko na penalty na iko na mshahara, na mshahara wake ni kifo cha milele na milele pale jehanamu.
Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ambao inasababisha siku ya leo tukaweze kukumbuka yale ambao tunasherehekea siku ya leo, ni kujua kwamba Yesu Kristo aliteseka na kuidentify kifo chake na kujitenganisha sisi wenyewe na dhambi, sisi wenyewe na dhambi, kujitenganisha na dhambi kwa sababu ya kujua ya kwamba ile ambayo imeandikwa ya kwamba jehanamu iko na ni ya wale ambao wamekataa kumpokea Yesu, itakuwa hivyo hivyo, haitabadilika, itakuwa hivyo hivyo. Ukichoose kuishi maisha ya dhambi, wewe ambao unamjua Kristo, njia ni hiyo. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alipitia akiwa ni mwana wa Mungu. Jua tu wewe kama mtoto wa Mungu, Yesu Kristo alipitia mateso hayo akiwa mwana wa Mungu, na wewe you are no exception. Tuko pamoja. Kwa hivyo lazima tujikaze, tutambue ya kwamba dhambi iko na mateso na iko na mshahara na iko na kupitia mambo mazito na makubwa. Hiyo ni jambo la kujua, kuidentify kifo cha Yesu na kujua kujitenganisha na dhambi kuna umuhimu. Kuna mambo mengi ambayo kifo cha Yesu kiliweza kutupatia pale msalabani. Kuna benefits ambazo ziko mingi ambazo alipeana kwa ajili yetu pale msalabani. Jambo la kwanza ni kwamba aliondoa dhambi katika maisha yetu. Dhambi zetu zilioshwa na ile damu yake ilimwagika msalabani. Hiyo ni benefit kubwa sana, na kwa sababu zilioshwa, yule ambaye moyo wake umempa kumtafuta na kumjua Yesu Kristo, maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 1:12 ya kwamba anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu kwa sababu tuna identify na kifo chake pale msalabani, tuna identify na yale ambao yalitendeka na kile ambacho kilipatikana. Maandiko inazungumza ya kwamba pale msalabani yeye mwenyewe alikuwa uchi, yaani hakuwa na kitu, hakuwa na kitu. Wakati mwingine alikuwa anasema mwanadamu hana mahali pa kujificha, anasema heri wale wanyama wako na mashimo wanalala ndani na ndege za angani ziko na viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulala, hana mahali pa kulala. Lakini alikuwa amekosa mahali pa kulala akiwa na kanzu yake, akiwa na nguo zake, akiwa amevaa. Pale msalabani alikuwa hana kitu, alikuwa vile vile alivyozaliwa hana kitu, na kwa sababu alikuwa hana kitu akawa ni maskini wa mwisho kabisa, akawa ni maskini wa mwisho kabisa. Na kwa sababu ya hiyo maandiko inasema ya kwamba yeye alifanyika maskini, sisi tukuwe matajiri. Alifanyika maskini, sisi tukuwe tajiri. Kwa hivyo tumepewa utajiri wetu kupitia kwa kifo chake msalabani. Ukisoma Wakorintho wa pili 8:9, maandiko inasema ya kwamba yeye mwenyewe Yesu Kristo, huo uchi wake na hiyo nguo ambayo ilipewa, ilipigiwa kura ikatufunika, alifanyika maskini, sisi tukuwe matajiri. Na kuna maandiko sehemu nyingi ambazo unaweza kusoma ukakuta hakikisho iko. Maandiko inasema kwanza ya kwamba Yesu mwenyewe alipewa mamlaka yote mbinguni na ulimwenguni. Ako na mamlaka kupitia kwa hiyo kifo chake mbinguni na ulimwenguni, ako na mamlaka. Yaani yeye anaamrisha na inatendeka. Hiyo ndio kuwa na mamlaka, anasema na inakuwa, anapitisha na inapita. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kwa hivyo ukiwa na Yesu Kristo uko na kila kitu. Na hapo katika Waefeso 1 mstari wa 3 inasema tumepewa vitu vyote ndani ya Kristo Yesu zinaambatana na maisha yetu ya kiroho. Tumepewa vitu vyote, yaani hakuna kitu ambacho kimebaki. Tumepewa vyote ndani ya Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alifanyika maskini, sisi tukuwe matajiri. Alifanyika maskini, tukuwe matajiri. Na akasema hivi, akasema ya kwamba shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu, ila mimi nilikuja ili tumuwe na uzima na uzima teletele. Uteletele Unatoka kwa Bwana. Haleluya! Na huo ulipatikana kupitia kwa kifo chake pale msalabani. Soma Yohana 10:10, hivyo ndivyo maandiko yanasema. Yaani tumetajirishwa ndani ya Kristo, tuko na kila kitu ndani ya Kristo, tuko na mamlaka ndani ya Kristo, tuko na whatever it is, tuna nguvu za kukemea, tuna nguvu za kuumba, tuna nguvu za kukataa dhambi, tuna nguvu za kufanya chochote kile ambacho Bwana anaweza kufanya kwa sababu yeye ako ndani yetu, na akiwa ndani yetu anasababisha mambo yatendeke katika maisha yetu kwa wale ambao wameweka imani yao kwake. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yohana 1:4 aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Hivi wewe mwenyewe ujielewe, ujijui, lakini ukijielewa mambo mengine ambao unaona ni mazito, mambo mengine ambayo yanakufadhaisha, mambo mengine ambayo unaona yanatendeka na ujui yanatendekaje, utayaelewa kwa sababu ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu, ako na uwezo, ako na mamlaka, ako na nguvu, na ako ndani yako, hayuko mbali, ako pamoja na wewe, ako ndani yako. Kristo ako ndani yako. Na wakati ambapo alikufa na akafufuka, alifufuka na wewe ukiwa ndani yake. Haleluya, haleluya. Na maandiko yanasema tumekaa na yeye pale juu katika mkono wa Mungu Baba, tunakaa na yeye tukiwa ndani yake na yeye akiwa ndani yetu. Yaani tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi, tuko pamoja. Na kwa sababu ya uwezo wake, ile mamlaka alipewa. Kisoma Matthew 28 verse 18, anasema nimepewa mamlaka yote. Hiyo ndio kitu ilikuwa ali-announce kwanza wakati alikutana na watumishi, nimepewa mamlaka yote. Yaani sasa nimeshaipewa mamlaka yote mbinguni na ulimwenguni. Kwa hivyo enendeni ukahubiri Injili, iwafanya watu wanafunzi, na mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Hakuna mwisho wa chochote. Haleluya! Pengine mpaka kuondoka, hata sijui kama kutaishia wapi, kwa sababu tuko na Kristo hapa katika ulimwengu walio hai, na tuko na Kristo katika miaka 1000 ya utawala wake, na tuko na Kristo hata baada ya hapo milele na milele. Kwa hivyo hatutawahi tengana na Kristo. Wewe uko na mamlaka kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Wewe uko na afya njema kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Wewe uko na jina, uko na identity, uko na title, uko na cheo ndani ya Kristo Yesu kwa sababu ya kifo chake msalabani. Kwa hivyo siku ya leo sio siku ya kula mkate na kuchinja mbuzi. Ni sawa, ikiwa kuna mbuzi tutakula, ikiwa kuna kuku tutakula na tukule mayai yake, lakini ni siku ya kuelewa yale ambao Yesu Kristo alipitia pale msalabani. Maisha sio vile ambavyo unafikiria, wokovu sio vile ambavyo unauona. Watu wanaishi tu, wanachezea maisha yao. Yesu alilipa gharama kubwa kabisa, gharama kubwa kabisa pale msalabani. Aliteseka, akateseka na akateseka. Na ajabu, hakuwa na dhambi, hakuwa na dhambi yoyote, hakuwa na dhambi. Mtu ambaye angeteseka ni wewe, mtu ambaye angeteseka ni wewe, kwa sababu wewe ndio unastahili kulipa gharama ya dhambi zako. Haleluya! Lakini yeye mwenyewe alisema kule mbinguni, nitaenda, nitaenda. Wakati waliulizana ni nani ataenda kukamilisha wokovu wa mwanadamu, akasema nitaenda, mwili umenitengenezea. Na akatoka akiwa mbinguni. Yohana aliona, Yohana aliona, akaona wakiulizana ni nani atafinya, ni nani atavunja ile siri ambayo ilikuwa imewekwa. Akatoka kama kondoo ambaye amechinjwa, akaenda akaivunja. Ni kwa ajili yako na mimi. Wewe ambaye uko hapa, Bwana akusaidie wakati kama huu wa Easter, uelewe ni kitu gani ambacho unasherehekea, uelewe. Maisha sio hivyo ambao tunaichukulia, ina gharama. Haleluya, ina gharama. Hey, ina gharama, ina gharama kubwa sana, ina gharama. Wokovu uko na gharama. Wewe cheza tu, cheza tu, cheza tu. Mtu ambaye anachezea wokovu wake ni mtu aangalii, akaona mateso ya Kristo msalabani, akaona ile gharama ambao Ililipwa ufike mahali ambapo umefika. Ukiwa wewe mwenyewe hautambui hiyo, utachezea maisha yako, lakini yule ambaye anayejua, ndio maandiko wakati ambapo tunaruhusu dhambi katika maisha yetu, imagine ile huzuni ambao Yesu Kristo anakuwa nayo akiwa mahali alipo, ile huzuni anakuwa nayo. Nasema hii sasa, hii nililipa, hii nililipia, hii nililipia, hii. Najua walimkamata kidevu yake wakatoa akiwa hai, wakaivuruta, wakaitoa. Na unajua wale watu vile wanafunga videvu, iling'olewa hivi pwa, ikang'olewa ndevu ikang'olewa, damu ikamwagika. Ilikuwa hiyo ni mipango ya Mungu. Pengine hiyo ilikuwa ni ya kuvunja hizi korona zilikuwa hapa zikaenda. Kama pengine hiyo ndevu haingeng'olewa, pengine korona ingetumaliza. Kwa sababu gani? Kila damu ilimwagika ilikuwa na ukombozi wake, ilikuwa na uponyaji wake, ilikuwa na kazi, ilikuwa na kazi. Akakuta bado hapo msalabani ashamaliza saa sita, ashamaliza mambo sita ya ukombozi. Kuna moja inabaki, wakamdunga na mkuki akiwa hapo msalabani, wakamdunga, damu ikatoka tena na maji. Kazi ikakamilika. Akasema imekwisha, akasema imekwisha pale msalabani, imekwisha. Haleluya, haleluya. Akasema imekwisha. Wewe usicheze hata hiyo jina la Yesu, usichezee, iko na gharama kubwa. Haleluya. Usichezee maisha yako ya wokovu, wala usichezee mtu wa Mungu, hata kama ni mtoto kama huyu, sijui anaitwa nani huyu msichana wetu. Haleluya. Hata kama ni huyu kijana wetu anakuja church na anaomba, usicheze na yeye. Haleluya. Yesu alilipa gharama kubwa sana kwa ajili yako. Na ndio maandiko inasema tuheshimiane, tupendane, tubebeane mizigo, kwa sababu sisi ni familia moja. Tuko na baba mmoja, Mwokozi mmoja na Roho wa Mungu mmoja. Haleluya. Hiyo ndio fellowship ya watu wa Mungu. Na tukakusanywa pamoja, tukawekwa pamoja na tukaitwa mwili wa Kristo. Wewe ni mwili wa Kristo. Wewe ni mwili. Huo mwili ambao ulidungwa, huo mwili ambao uliteseka, wewe ni mwili wa Kristo. Na ndio unaona saa ingine tunapitia persecution kwa sababu mateso ilianza hapo, ilikuwa hapo. Haleluya. Na kama mwili unachimbuliwa, mwili unateseka, mwili unapitia magumu. Haleluya. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba hiyo gharama alilipa kwa ajili yetu. Yule atakayevumilia, kisoma Yesu amekuwa akifundisha Revelation pale chapter 3, yule ambaye atavumilia, yule ambaye atavumilia atakula matunda ya uzima wa milele. Kuvumilia ni nini? Jitenganishe na dhambi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jua tu hiyo ni chukizo mbele ya macho ya Mungu. Na hakuna jaribu linaweza kuja juu ya maisha yako haijakujia mtu. Wote wamekujiwa na majaribu, wale ambao wamepata ushindi na wameshinda. Wewe pia unaweza kushinda. Haleluya, haleluya. Usiuze wokovu wako kwa ajili ya mkate, kwa ajili ya uji kama Esau. Usifanye hivyo, vumilia. Watu wanavumilia. Juzi niliona jana, siku ni jana, nilikuwa naona ushuhuda wa Bishop Mutua, alikuwa anashuhudia hiyo miaka ameishi. Anasema mimi niliokoka tangu mwaka wa 1960, mwaka wa 1960, na katika maisha yangu yote sijaona mahali palio na maisha bora kama kukaa ndani ya Kristo. Hakuna, hakuna. Mimi nataka nikwambie hakuna, hakuna. Vivyo unaweza kuona kama unapitia changamoto hapa na pale, but you are still better off. Haleluya. Kwanza uko na kitu ambacho watu wa ulimwengu hawana. Wewe uko na matumaini ya Kristo Yesu ya kwamba hapa pamoja na wewe. Wao hawana hiyo matumaini, hawana, wanategemea mambo ya hapa na pale. Wengine wanaenda wanazikwa na waganga, wanafuliwa nguo na waganga, wananyang'anywa kila kitu na waganga. Lakini wewe unajua na unajiombea, unajua ya kwamba uko na Mungu ambaye anayesikia maombi yako. Haleluya, uko na tumaini, uko na matumaini. Haleluya, uko na matumaini. Tuko na Mungu ambaye ni wa matumaini. Oh, jui tuko na God of hope, Mungu ambaye hana matumaini. Unajua tu nitafika safari kwa sababu nimeomba. Naomba. Haleluya.
Nitafika kanisani kwa sababu nimeomba. Nimeomba. Hey. Vumilia, achana na mchezo. Si sawa. Yesu Kristo kama alipitia haya, hai wewe jehanamu, sifikiria ni machezo, sifikiria ni machezo, sifikiria ni machezo, ama useme itakuwaje? Hey, itakuwaje? Ni milele na milele, milele na milele. Yeye aliteseka kwa kipindi siku 3 za changamoto, kama kesi na nini na mijeredi, na ikaja ikapita, akafufuka. Maandiko inasema on a Sunday, kama Sunday ambayo tutakuwa nayo ya kesho kutwa, tutakuwa hapa na tutashiriki Holy Communion. Alifufuka na mwili mpya, mwili ambao haujui mateso tena, haujui hayo mapigo tena, haujui hiyo magonjwa, haujui hali yote. Na hiyo ndio mwili tutapewa wakati ambapo Yesu Kristo tarumbeta italia. Hizi mateso teso hii ya hapa ulimwenguni yataisha, yataisha. Na unajua hapa hatuko kwa kukaa sana, hatukai sana. Hata ukapawa miaka 70 ya kutenda mabaya, utatenda mpaka wapi? Hakuna kitu ambacho ni cha dhambi kinaridhisha mwili. Kila wakati mwili unaendelea na kuitisha, hautawahi ridhika. Haleluya! Kwa sababu it is a spirit ambayo inachongea, inakutia pressure, inakutia moto. Lakini ukiipinga, andiko inasema resist the devil and he will flee away. Haleluya! Kwa hivyo ni kupambana na kujua kwamba we are passing by. This world is not my home. We are just passing by. Tunapita, tunapita. Na kwa sababu ya hiyo tunaweza vumilia chochote. Tutavumilia njaa, tutavumilia aibu, tunavumilia mateso, tutavumilia majaribu, kwa sababu sisi ni wapitaji. Tunajua mahali tunaenda na tunaenda mbinguni kwa Bwana, na huko tutaishi milele na milele. Hakuna magonjwa, hakuna mateso. Wewe unauma na kichwa kidogo, unasema ijapokuwa kanisani tunaambiwa tusiende kwa waganga, wacha niende jioni, niende nikaangaliwe, naona kuna shida, naona kuna shida. Wewe unashindwa na kuvumilia. Yesu Kristo mijeredi ambao alitandikwa ilikuwa inapasua hivi, inapigwa na watu ambao wako na misuli, wamechaguliwa, wale ambao wanaweza wakipitisha tu namna hii, inaenda ikipiga na chest yake tukipitia kwa hewa, ikilia, inaenda ikirudi hivi, inarudi na nyama zinaanguka hapo na damu. Mwili alikuwa anapigwa anakufia hapo hapo. Naamini ni Yesu Kristo alipitia hiyo na bado akabeba msalaba, aenda kufa msalabani. Hakuna walikuwa wanapita hiyo stage ya viboko, ilikuwa inakumaliza kabisa, akavumilia kwa ajili yako. Na wanasema kwamba oh, hakuna jehanamu. Iko, iko. Kama unaamini kifo cha Yesu msalabani, amini pia kuna jehanamu. Na jehanamu kwa wale ambao wamedhihaki neno la Mungu, wamedhihaki wokovu wao, wamedhihaki kusudi la Mungu. Maandiko yanasema hapo katika Yohana kifungu cha kwanza, si kwamba Yesu alikuja kuhukumu, sisi wenyewe ndio tunajihukumu wakati ambapo tunakosa kupokea hiyo neema. Haleluya! Sisi wenyewe ndio tunajihukumu. Nataka Bwana atusaidie. Ukiwa unasherehekea hii Easter hii, wewe kumbuka tu, kumbuka kile ambacho alipitia kwa ajili yako. Kumbuka tu, kumbuka, tafakari hiyo. Kama ulikuwa unataka kwenda kwa mambo sijui ni mambo gani ambao watu wanaandaa, wewe kumbuka ya kwamba maisha sio vile unafikiria, si mambo ya kukimbia hapa na kukimbia pale na hivi na kufurahisha mwili. Hakuna kitu inaitwa hivyo. Haleluya! Kuna gharama, kuna gharama imelipwa, na hiyo gharama ni kwa ajili yako na mimi. Amen. Haleluya. Just keep that in your mind. Keep that in your mind. Usiwahi sahau. Usiwahi sahau na ujue ya kwamba hiyo ndio wewe ungepata. Ndio ungepata. Siku nyingine, saa nyingine nikiomba ninamwambia Mungu, Yesu, ninashukuru sana ulilipa hiyo gharama. Mimi sijui ningefanyaje. Singeiweza. Kwa kweli singeiweza. Ningekufia huko hata kwa shamba ya Getsemane. Haleluya. Kama huko kwa mkate hiyo anavunja anapeana, ningekuwa nimeishia tu huko. Haleluya. Nikiangalia ile iko mbele yako. Lakini alivumilia hatua kwa hatua, akaenda, wakati wa kuchinja sasa umefika.
Wakati wa kupigwa mijeledi sasa umefika, na anajua hii stage ninapelekwa ni ile ambayo ninaenda kuhukumiwa, hii ndio ile ambayo ninaenda kufanya nini. Na ajabu, ajabu, wokovu wa Mungu ni wa ajabu. Ukisoma maandiko utaona ya kwamba wakati ambapo alihukumiwa kulikuwa na watu walikuwa, kuna yule aliuliza ni nani ambaye mnataka tukaweze kumwachilia? Wakasema Barnabas, alikuwa anaitwa Barnabas. Akasema tunataka huyo, tunataka huyo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wokovu ulikuwa ushaanza, process ilikuwa kazi ilianza kule, hata kabla Yesu hajafika msalabani, alikuwa tayari hapo kwa kazi yake ya wokovu. Yule Barnabas mwenye dhambi anahukumiwa, ako gerezani, yeye mwenyewe akatolewa, yule ambaye alikuwa hana dhambi akahukumiwa yeye. Hiyo ndio ile inaitwa substitution. Akawa substituted, akawa yeye mwenyewe sasa ameanza kuchukua nafasi ya mwenye dhambi na kuweza kuteseka kwa ajili yake. Alianza na Barnabas hapa na akasamea mwingine alikuwa ameandikwa na yeye hapa kwa sababu ya upendo wake. Haleluya. Wewe usicheze, usicheze. Haleluya. Maisha ya wokovu ni ya kujua na kujiunganisha na Kristo na mateso yake, mateso yake. Mateso, usiteseke uanze kuwasema oh, kama hii ndio wokovu nitaacha. Hapana, hiyo ndio njia ya wokovu. Ikiwa uteseki bado haujafikia kuwa wa Kristo, kwa sababu maisha ya wokovu pia ina mateso ambao tunapitia hapa katika ulimwengu. Tuko pamoja. Kwa hivyo kumbuke hayo, kumbuke ya kwamba Yesu Kristo anakupenda na alikufa msalabani kwa ajili yako, na yote ambayo ulipitia ungepitia, lakini kuna faida zake. Aliona utukufu, akaona wana wengi, akasema nitajaza ulimwengu, nitajaza mbingu na watoto wale ambao nitazaa pale msalabani. Akakuona ukifurahi, ukifurahia, ukiwa na afya njema, ukiwa na uzima, akasema wacha nitavumilia. Na akavumilia, akateseka, na sasa wewe uko hapa. Maintain what you have, keep it what you have. Sicheze, ililipiwa gharama kubwa. Amen, haleluya. Ililipiwa gharama kubwa. Hey, ililipiwa gharama kubwa. Ukifikiria hata utalia. Tuko pamoja, utalia kabisa, utalia kabisa, utalia kabisa. Hailishaya kama vile Musa alisema anatamani kwamba kama kila mtu amejawa na Roho, natamani kama kila wakati tunakuwa tunakumbuka kifo cha Yesu msalabani, kifo cha Yesu msalabani. Tuwe tunakumbuka tu, tuwe tunakumbuka. Majaribu yakija, kumbuka kifo cha Yesu msalabani. Shida zikija, kumbuka kifo cha Yesu msalabani. Dauti zikija, kumbuka kifo cha Yesu msalabani. Wakati umepungukiwa, kumbuka kifo cha Yesu msalabani. Kiko na jibu ya kila kitu katika maisha yako, kiko na jibu ya kila kitu. Hapo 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 msalabani pana jibu ya kila kitu. Na ndio tunazungumzia Christ and the cross. Hapo ndio uzima wetu huko, wokovu wetu uko hapo. Christ na cross hapo pamoja. Haleluya. Nataka tufike hapo. Sijui unafikiriaje ukisikia mambo haya, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sawa sawa, ndivyo mambo yalivyo. Nataka tuinamishe vichwa vyetu tutaweza kuomba. Baba.